Waziri wa Utalii Najib Balala sasa anasema kwamba hakukusudia matamshi yake kuhusiana na kuwataka wakosoaji wake waende kuzimu, akiomba msamaha kufuatia kauli hiyo iliyoibua hisia kali. Balala anasema matamshi hayo yalikuwa tu kwa hamaki, huku pia akionekana kuwalaumu maafisa zaidi kwenye vifo vya vifaru 10. Mwanahabari wetu Enock Sikolia anatuarifu zaidi kuhusiana na kubadilika kwa msimamo wa Balala alipofika mbele ya kamati ya Bunge.
Nobody has appointed me. It's only Uhuru Kenyatta who has appointed me. So they can go to hell. I can tell them that.
Matamshi ya waziri wa utalii Najib Balala hapo jana alipoulizwa maswali kuhusiana na vifo vya vifaru 10 waliokuwa wamehamishwa hadi mbuga ya Tsavo Mashariki. Leo alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu mazingira.
So I want the CS to clarify whether the going to hell was in regard to this committee and whether that was appropriate language to use.
As a human being, I apologize also. I have emotions, and I definitely reacted. But my intention is not to accuse anybody or Kenyans. I think I have a lot of respect for Kenyans.
Baadhi ya Wakenya wamemtaka Balala kuondoka mamlakani kufuatia vifo tata vya vifaru hao weusi ambao ni turathi ya Kenya. Balala anasema matamshi yake yalitokana na hasira, akisema baadhi ya waliomkosoa walimkosea heshima.
People need explanation about the rhinos, and people are angry, as well as I'm angry of what I feel I'm being let down by my system that did not act quickly to stop the death of 10 rhinos. So that pain is not only to the Kenyans or to those few people who have decided to go after my blood, but also to myself, who am at pain to the loss of those rhinos.
Wabunge walitaka kujua mbona waziri alisimamia shughuli ya kuwahamisha wanyama hao licha ya matayarisho kabambe kutofanyika.
If you are translocating animals and you know there is no water, you are giving them salty water, you were taking the animals to die, and that it was obvious that even these animals were going to die.
I am not to check the boxes. I am not to check the water pH. That is not my capacity. I am not to check is the sanctuary closed or is it a free range. That is not at my level. They do those decisions, they make those final decisions, then we are just called for a ceremony.
Balala akigeuza mshale wake wa lawama kulenga idara ya huduma kwa wanyamapori KWS na waliokuwa wanachama wa bodi ya idara hiyo chini ya uongozi wa Dr. Richard Leakey. Kamati hiyo sasa inasema itamuita Leakey kufika mbele yake ili kueleza upande wake wa mambo. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.